Mimi nina mdogo wangu siku moja, sasa hivi amekuwa mtu mkubwa, hata nikimsimulia kisa hiki huwa anacheka mpaka. Siku moja alikuwa ametumwa dukani na mzee. Sasa wakati anaenda dukani, kuna kama kiwanja hapo, akifika kuna wanawake wawili wanatukanana pale. Na wajua wanawake wakiwa wanatukanana hawana breki, wanasema kila kitu. Sisi tuishi nao. Hata mke wako wewe ukitukana, ukijaribu ukijibizana naye, nipe nikupe, huna bahati ndugu yangu. Yeye halipimi la kulitoa, hasa anapokuwa na hasira. Mtume asema ukimfanyia mwanamke mambo 1000 umuudhi mara moja, atayasahau yote 1000. Kauli ya Mtume. Basi wale wanawake walikuwa wanateta na kutukanana, wanazungumza maneno makali ya aibu. Mmoja katika wale wanawake akamwambia mwenzake, awe tushakujua habari zako wewe, wewe si wauza wewe. Akataja sehemu nyeti, sijui nimeeleka, yani akataja utupu wa yule mwanamke, wewe si wauza kitu fulani, katika ile kutukanana. Basi yule mdogo wangu akalishika lile neno la kuuzwa, hilo ndo alilishika, kwa sababu watoto wanapenda kununua. Yani swala la kupenda nipe 10 baba nikanunue, wanapenda sana. Hasa kipindi kile ilikuwa shilingi. Karudi mbio nyumbani, hasau kama ametumwa dukani. Kifika pale anamwambia baba, baba naomba nipe shilingi nikanunue. Akakitaja kile kitu, nafikiri imeeleka hapo. Akakitaja kile kifaa. Mzee akamuuliza, usemaje? Nataka nikanunue nani? Ah, wataka ukanunue nani? Yauzwa wapi? Sema kuna mwanamke hapo ameambiwa na mwenzake yuauza, sasa nataka nikanunue, nataka hajui yeye maskini ya Mungu. Watoto vile walivyo haraka kuhifadhi mambo. Mzee akamkunjia uso. Alipoona amekunjua uso akajua, hapa onekana nimesema kitu ambacho sio sahihi, eh? Si cha kawaida hichi. Ikabidi sasa ageuke arudi mahali, kuonesha kwamba watoto wanasikiliza mambo mengi sana, na bora ya kusikiliza watoto ni aula zaidi. Wao wanasikiliza mambo mazuri, adhkar, dhikri, wanasikiliza Qur'ani, wanasikiliza ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unakuwa unawajenga kisaikolojia watoto wale wakishainukia. Yani wewe kwenye maisha yake siku zote anafikiria kwamba hata akiteleza lakini anarudi nyuma, ha? Aweza kufanya makosa, lakini akifanya makosa moja kwa moja haraka anarudi. Zamani ilikuwa nyumba nyingi sana, baada al-maghrib utasikia auradi kama hizi watu nyumbani wanazileta. Mama anaketi analeta dhikri zile mpaka watoto wanaiga kutoka kwa mama yao. Lakini siku hizi maskini ya Mungu watoto hawaziigi dhikri, bali watarithi na wataiga kutoka kwa mama yao kutizama TV tu na kuangalia miziki na kuangalia vipindi tofauti tofauti ambavyo vinatoa kwenye maadili yao. Sheikh anasema yaktarihu tahfidhu hadhihi al-adhkar lisghar, anatoa maoni ya kwamba dhikri kama hizi watoto wadogo wahifadhishwe. Watoto wadogo wahifadhishwe. Ziko kaseti za adhkar zimekuwa recorded, unaiweka pale mara kwa mara, mtoto ahifadhi ile dhikri. Subhanallah wa bihamdi, kama ni ayatul kursi awe anasikia mara kwa mara, kwa sababu mtoto mdogo kinachokisikia kwa udogo wake ule kinakuja kuapply katika maisha yake baadaye, na ndio wakati wa kuhifadhi. Mtoto mdogo anaweza kuhifadhi kitu chochote chochote anachokisikia.
Hii ni An-Nisaa TV.